Maneno ya kukufuru juu ya mahali hapa patakatifu na juu ya Torati. Maana tumemsikia akisema kwamba Yesu huyo Mnazareti atapaharibu mahali hapa na kuzibadili desturi tulizopewa na Musa. Watu wote walioketi katika lile baraza wakamkazia macho yao, wakamwona uso wake kama wa malaika. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, watu wa Mungu, Yesu asifiwe. Naomba pamoja na kwamba kuna kajotojoto, hebu jitie nguvu. Jitie nguvu. Amen. Tumesoma habari za Stefano. Stefano, unapofuatilia historia, Stefano si miongoni mwa wale mitume 12 wa Yesu. Stefano ni mtu ambaye alimwamini Yesu Kristo kulingana na Injili na mafundisho aliyopokea kutoka kwa wale mitume wa Yesu Kristo. Lakini huyu mtu Stefano, baada ya kuiamini Injili, ni mtu ambaye alimwamini Yesu kweli kweli. Alipomwamini Yesu alikuwa ni mtu mwaminifu sana katika maisha yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Stefano alipata neema baada ya kuwa mambo fulani fulani kanisani hayaendi sawa, ikaonekana wachaguliwe watu 7 ambao wamejaa Roho Mtakatifu na wanaoshuhudiwa kuwa wana wema ndani yao, ili waweze kusimamia mambo ya huduma za kanisani, kutengeneza yale mambo ambayo hayakuwa yako vizuri. Akapata neema miongoni mwa wale watu 7 waliochaguliwa na mitume. Jina la Bwana libarikiwe sana. Baada ya kuchaguliwa huyu mtumishi wa Mungu Stefano, maandiko yanasema alifanya kazi ya Mungu kwa uaminifu sana. Haleluya. Alifanya kazi ya Mungu kwa uaminifu sana, na kilichosababisha ifanye kazi ya Mungu kwa uaminifu, neno la Mungu linasema kwamba alikuwa amejaa uwezo na nguvu za Mungu. Ndani ya Stefano kulikuwa na uwezo na nguvu za Mungu, tena alikuwa ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Stefano alikuwa ni shemasi, mhudumu wa kanisa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Alikuwa anahudumia watu kanisani, lakini alikuwa na huduma nyingine ya kuhubiri Injili. Alikuwa ni mhubiri mzuri sana. Haleluya. Hii habari tuliyoisoma, tumekuja kuona jinsi ambavyo alijadiliana na wale watu ambao walikuwa hawajamwamini Yesu, wale watu ambao walikuwa wameshikilia mapokeo ya dini na taratibu ya Kiyahudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Stefano, ukisoma hiyo sura yote ya 6, aliweza kuwahubiria jinsi ahadi ya Mungu ilivyotenda kazi tangu wakati wa Ibrahim mpaka wakati ule alipokuwa akisema nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawaambia wale watu, huyu Yesu ambaye tunamhubiria habari zake mnamkataa. Baba zenu waliwakataa manabii zake, waliwapinga manabii zake, na nyie mkaletewa Torati kwa mkono wa malaika, mmeikataa, na bado Yesu amefunuliwa kwenu, mmemsaliti. Jina la Bwana libarikiwe sana. Alipozungumza habari hizo, maandiko yanasema wakachomwa mioyo. Wakachomwa mioyo. Walipochomwa mioyo, wakaazimia kumuua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia kilichosababisha waazimie kumuua ni nini? Kilichosababisha waazimie kumuua ni hila za shetani ambazo zilikuwa ziko ndani ya wale watu.
Wale watu ni watu ambao walikuwa wameikataa kweli. Kumbuka wakati wanamsaliti Yesu, Pilato aliwaambia kwamba hivi Yesu anakosa gani? Kwa nini tumuue mtu ambaye hana hatia? Damu yake na itakuwa juu yenu. Wao wakasema itakuwa juu yetu na watoto wetu pia. Haleluya. Yaani wakarithi uovu kutoka kwa wazazi wao, na ule uovu waliourithi uliendelea kutenda kazi, wakawa wapinzani wa kanisa. Sasa ndugu zetu wa kanisa la kwanza, Wakristo wa kanisa la kwanza, waliweza kuhubiri Injili katika mazingira magumu sana. Watu wa Mungu, haleluya. Waliweza kuhubiri Injili katika mazingira magumu sana, katika mazingira ambayo iliwekwa amri na Kaisari kwamba hataki kusikia mtu mwingine anaabudiwa zaidi ya serikali na yeye mwenyewe. Yaani watu walilazimishwa waiabudu serikali, dola ya Rumi iliyokuwa ikitawala wakati ule, alafu wamwamini na mkuu wa serikali ambaye alikuwa anaitwa Kaisari. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Wakristo walijua astahilie kuabudiwa ni Mungu peke yake. Kwa hiyo unapomwabudu Mungu unahesabika kwamba umekosea. Ili uonekane hujakosea, unatakiwa uiabudu serikali pamoja na Kaisari. Na serikali ilikuwa haiamini katika Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zetu wakasema hatuko tayari kuiabudu serikali, hatuko tayari kumwabudu Kaisari, tutamwabudu Mungu. Kile kitendo cha kusema tutamwabudu Mungu, wakahatarisha maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 8 huo tuliosoma umesema hivi: na Stefano akijaa neema na uwezo, alikuwa akifanya maajabu na ishara kubwa katika watu. Lakini baadhi ya watu wa sinagogi lililokuwa linaitwa sinagogi la Mahuru, wamewataja wa Kirene, wa Iskanderia na wa Kilikia na Asia, wakaondoka na kujadiliana na Stefano, lakini hawakuweza kushindana na hiyo hekima na huyo Roho aliyesema naye, hata wakashawishi watu. Walipoona wamemshindwa Stefano, wakashawishi watu, wakawashawishi watu ili wamtengenezee mashtaka kwamba Stefano wamemsikia anamtukana Mungu pamoja na Musa. Haleluya. Na hao watu walipoamua kutengeneza ushahidi wa uongo, lengo ilikuwa ni kuzuia injili isihubiriwe. Lengo ilikuwa ni kuwafunga vinywa wale watumishi wasimtumikie Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini wao walikuwa wameadhimia ndani ya mioyo yao kwamba imetupasa kuingia katika ufalme kwa njia ya dhiki nyingi. Walikuwa tayari hata kufa kwa ajili ya Injili. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wale mashahidi wa uongo walipopeleka ushahidi wao, huyu Stefano aliitwa kwa Kaisari, akaulizwa, je, haya mambo niliyoyasikia ndivyo yalivyo? Stefano anaulizwa. Na Stefano alipoulizwa aliendelea kuelezea jinsi Mungu alivyowatoa Israeli kule Misri. Alielezea jinsi walivyoenda, jinsi walivyokaa, na ahadi ya Mungu ilipofika, jinsi walivyorudi mpaka kufikia pale walipofikia kwenye nchi walioifikia. Yani badala kujitetea kwa Kaisari, Kaisari naye akapigwa Injili. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa Kaisari akathibitisha kwamba kweli amefanya makosa.
Alipothibitisha kwamba amefanya makosa, kilichotakiwa kufuata baada ya hapo ni lazima Stefano ashughulikiwe. Haleluya. Stefano kwa ujasiri aliouonyesha siku ile. Hebu ngoja nisome tena pale uone. Ngoja nisome ule mstari wa ngapi ule? Wa 11. Hata walipowashawishi watu waliosema, tumemsikia mtu huyu akisema maneno ya kumtukana Musa na Mungu, wakawataharakisha watu na wazee na waandishi, wakamwendea wakamkamata, wakampeleka mbele ya baraza. Wakasimamisha mashahidi wa uongo waliosema, mtu huyu haachi kusema maneno ya kukufuru. Yaani ukihubiri Injili ulikuwa unaonekana unakufuru. Ili ionekane kwamba hauko unakufuru, ni lazima uwe mtii kwa Kaisari. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipokuwa mtii kwa Kaisari, maana yake ni kwamba unatakiwa uwe mtii mbele za Mungu. Sasa wakina Stefano wakaona ni bora tumtii Mungu kuliko tumtii Kaisari ambaye ni mwanadamu kama sisi. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Stefano akapelekwa barazani. Naposema barazani simaanishi, unajua baraza kuna nafikiri baraza ni sebuleni. Bwana Yesu asifiwe sana. Akapelekwa kwenye baraza la kwenda kujibu tuhuma alizotuhumiwa nazo. Na kule alikutana na wakuu wa dini, wakuu wa dola ya Kirumi, wakuu wa serikali, watu katili sana ambao walikuwa hawana huruma hata kidogo kwa ajili ya Wakristo. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Mstari ule wa 13, 14, maana tumemsikia akisema kwamba Yesu huyo Mnazareti. Hebu sikia kwanza wanavyosema. Eti Yesu huyo Mnazareti atapaharibu mahali hapa na kuzibadili desturi tulizopewa. Yaani wao waliona ni bora wabaki kwa desturi kuliko wapokee wokovu. Na kilichokuwa kinaleta shida, kanisa lilitaka watu watoke kwenye desturi wapokee wokovu, na watu walitaka wabaki kwenye desturi, hawataki wokovu. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Kwa hiyo kukawa kuna hali ya sintofahamu, na Stefano alijua kwamba amepewa agizo, kanisa limepewa agizo kuhubiri Injili katika mazingira yoyote. Walikuwa tayari hata kwa kuteswa kwa ajili ya Injili, ili sisi watu wa Dar es Salaam, watu wa Tegeta, watu wa Tanzania, watu wa Afrika tuweze kufikiwa na Injili. Kuna watu walihatarisha maisha yao ili sisi tuweze kufikiwa. Watu wa juu, haleluya! Hebu tuangalie ile sura 7 mstari wa 54. Sura ile ya 7 mstari wa 54. Tuanze mstari wa 51 hadi mstari wa 60. Sura ile ya 7. Neno la Mungu nasema hivi: enyi wenye shingo ngumu, msiotahiriwa mioyo wala masikio, siku zote mnampinga Roho Mtakatifu, kama baba zenu walivyofanya, na ninyi vivyo hivyo. Ni yupi katika manabii ambaye baba zenu hawakumuudhi? Nao waliwaua wale waliotabiri habari za kuja kwake yule mwenye haki, ambaye ninyi sasa mmekuwa wasaliti wake, mkamuua. Ninyi mliopokea Torati kwa agizo la malaika, msiishike. 54.
Waliposikia maneno haya wakachomwa mioyo, wakamsagia meno. Sasa hapa Stefano yupo ndani ya baraza, wamempeleka barazani. Stefano anaanza kuwaeleza makosa yaliyoanza kufanywa na baba zao, na wao wamerithi makosa, wanataka kuendeleza makosa. Akawaambia, enyi wenye shingo ngumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Injili ilienezwa kwa mazingira mazito na magumu. Tupo katika neema na katika nchi ya amani. Wakristo wengi hawawezi kujua injili ilitufikiaje sisi huku. Kuna watu walichinjwa kwa sababu ya injili. Kuna watu walifungwa jela kwa sababu ya injili. Kuna watu walipata ulemavu kwa sababu ya injili. Wakristo wa kanisa la kwanza waliishi mazingira magumu sana ili sisi tuweze kufikiwa. Watu wa Mungu, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Stefano akiwa katikati ya baraza anawaambia, mmerithi matatizo, mnaendeleza matatizo. Lakini pamoja na kurithi matatizo na kuendeleza matatizo, Stefano akaonyesha msimamo kwamba hayuko tayari kuacha kuhubiri injili kwa mazingira yoyote. Akasema injili lazima ihubiriwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ihubiriwe. Mateso ya kanisa la kwanza. Mstari ule wa 55, lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu Kristo akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Akasema, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Wakapiga kelele kwa sauti kuu, wakaziba masikio yao. Wakati akiwa kwenye baraza na ameshaona kabisa azimio limetoka la yeye atolewe nje ili wampige kwa mawe mpaka afe, Stefano aliinua macho yake akatazama mbinguni. Alipotazama mbinguni akasema, naona mbingu zimefunguka. Akawaambia, ninamuona Yesu Kristo amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Hawa watu walichokifanya, walipiga kelele ili kufanya yale maneno ya Stefano yasisikiwe na watu tena, wakaziba na masikio, hawataki kusikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Injili ilienezwa kwa shida. Wokovu huu tulionao ambao tumeupata umepatikana kwa gharama kubwa. Ukiacha ile gharama ya msalabani ya Yesu Kristo kujitoa kwa ajili yetu, ila wale waliopokea kijiti baada ya Yesu kwenda mbinguni, wale mitume 12 walitumika katika mazingira magumu sana. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Sikiliza, Stefano akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. 57. Wakapiga kelele kwa sauti kuu, wakaziba masikio yao. Kilichofanyika hapo, wakamurukia kwa nia moja. Wale watu wakamurukia kwa nia moja, wakamurukia. Lakini tayari alikuwa ameshaona mbingu zimefunguka. Tayari alikuwa ameshamuona Yesu Kristo amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Amewaambia, pamoja na hili mnaotaka kunifanyia, mbingu zimeshafunguka.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wale watu wakamrukia kwa nia moja. Tupo kwenye ule mstari wa 57. 58, wakamtoa nje ya mji, yani wakamuondoa pale kwenye baraza, wakamtoa nje ya mji, wakampiga kwa mawe, wakampiga kwa mawe. Nao mashahidi wakaweka nguo zao miguuni pa kijana mmoja aliyeitwa Sauli, wakampiga kwa mawe Stefano, naye akiomba akisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu. Akapiga magoti akalia kwa sauti kuu, Bwana, usiwahesabie dhambi hii. Akiisha kusema haya akalala. Na Sauli alikuwa akiona vema kwa kuuawa kwake Stefano. Bwana Yesu asifiwe sana. Stefano kwenye kanisa la kwanza akawa ni shahidi wa kwanza kuifia imani, akakubali kufa kwa ajili ya imani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Akakubali kufa katika mazingira ya kuzuiliwa asihubiri Injili. Hakuona maisha yake kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, ila aliona kuipeleka Injili watu wamwamini Yesu ni kitu cha thamani kubwa kuliko maisha yake binafsi. Stefano akapigwa kwa mawe, lakini wakati wanampiga mawe Stefano, maandiko yanasema aliinua mikono yake juu akasema, E Mungu, usiwahesabie dhambi hii. Jina la Bwana libarikiwe sana. Akasema usiwahesabie dhambi hii. Yaani wanapiga jiwe la kwanza, Stefano anasema hawajui walitendalo. Wanapiga jiwe la pili, anasema usiwahesabie dhambi, mpaka Stefano anakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa baada ya Stefano kufa, hawakuishia kwa Stefano, wakaamua sasa wakalishambulie kanisa, wakalishambulie kanisa. Hawakutaka tena kusikia kitu kinachoitwa Wakristo, na walikuwa wameazimia kuufuta Ukristo. Lakini sikiliza, Ukristo uliletwa na Yesu, hauwezi kufutwa na mwanadamu yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka sasa kuna baadhi ya nchi ni marufuku kitu kinachoitwa Ukristo katika nchi zile, lakini pamoja na marufuku hizo Wakristo wapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mateso ya Kristo hayakuanza leo. Ukristo ni mpango wa Mungu. Unajua kuitwa ni Mkristo manake wewe ni mtu unayemilikiwa na mtu anaitwa nani? Kristo. Sasa kama Kristo ndiye mmiliki wetu, hakika pamoja na mateso ya kanisa, pamoja na mateso ya Kristo, ni imani ilikuwa imeletwa na Yesu mwenyewe, wanadamu wasingeweza. Bwana Yesu asifiwe. Stefano akafa kama shujaa, na habari zake tunazisoma. Yeye ni shujaa katika imani, hakuogopa vitisho, hakuogopa kufa, na pamoja na kwamba alikufa, alikufa kishujaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa baada ya Stefano kufa, kanisa likapata wakati mgumu sana. Kanisa likapata wakati mgumu sana. Hebu tuangalie ile sura ya 8 mstari wa kwanza. Sura ya 8 mstari wa kwanza. Sura ile ya 8 mstari wa kwanza. Biblia inasema kwamba siku ile kukatokea adha kuu ya kanisa lililokuwa katika Yerusalemu, wote wakatawanyika katika nchi ya Uyahudi na Samaria, isipokuwa hao mitume. Watu wataua, wakamzika Stefano, wakamfanyia maombolezo makuu. Sauli akaliharibu kanisa, akaingia kila nyumba na kuwaburuta wanaume na wanawake na kuwatupa Gerezani. Baada ya kile kifo cha Stefano, kanisa liliingia kwenye adha kubwa. Wakristo wakasambaratishwa, wakaelekea sehemu tofauti tofauti kulingana na mateso, kulingana na vipigo, kulingana na adha na mambo magumu waliokuwa wanapitia kwa sababu ya imani. Kiukweli hakuna kosa lolote walikuwa wamelitenda, ila kosa lao ni kule kumhubiri Yesu, ila kosa lao ni kule kuikiri imani ya Yesu, ila kosa lao ni kule kukataa kuiabudu imani ya serikali na kumwabudu Kaisari. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini baada ya kanisa kusambaratika, kumbe wakajikuta wametengeneza mazingira ya injili kufika sehemu ambayo ilikuwa haijafika, kwa sababu wale mashahidi kila walikokwenda, pamoja na mateso waliotoka nayo, walikuwa wakifika kule wanahubiri injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakihubiri injili watu wanaokoka, wakihubiri injili watu wanaokoka, wakihubiri injili watu wanaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaona Filipo kule alikokimbilia, Filipo kule alipokimbilia, Mungu aliachilia uwezo na nguvu ya ajabu kama ile iliyokuwa ndani ya nani? Ya Stefano. Nafikiri Filipo ndio mwanadamu wa kwanza ambaye sijui alikuwa na paa, sijui alikuwa anatwaliwa hata haijulikani. Ukisoma Biblia, Filipo alikuwa na uwezo wa kuhubiri injili, akimaliza hapa hapa anatoweka. Anaonekana tena yuko Morogoro. Hajapanda gari wala hajatembea kwa mguu. Na wao walipolisambaratisha kanisa wakashangilia, wamefikiri wameweza, kumbe wamekosea sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikawa vile vile Yesu alipoteswa akawekwa msalabani, alipokwenda kuzikwa, wakasema sasa tukale bata, tumekomesha. Kumbe ni kosa kubwa. Kuna siku ya tatu. Ilipofika siku ya tatu, mpaka waliokufa wakafufuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huu Kristo tuliopokea ni imani yenye historia kubwa. Ni imani yenye historia kubwa, na ni imani yenye historia ya matukio mazito. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kanisa la Yerusalemu likasambaratika, lakini kila aliyekwenda alikwenda na neno ndani yake. Kila alipofika alifika anaendeleza Injili. Kila alipofika mtu kanisa lilizaliwa. Kila alipokwenda mtu kanisa lilizaliwa. Walikwenda mpaka Misri. Sasa Misri si Afrika. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakawasha moto, moto ukawaka. Na sisi leo Tanzania tunasema Bwana ni mwema. Jina la Bwana libarikiwe sana. Walipita kwenye kipindi cha mateso mazito sana. Walipita kwenye kipindi cha mateso mazito sana. Mateso haya, mateso sio mateso ya kushinda njaa, yalikuwa ni mateso ya kisheria yaliyoamriwa kwa mujibu wa katiba ya utawala wa nyakati zile. Mateso ni mabaya. Hakuna mwanadamu ambaye anaweza kufurahia mateso. Na hao watu waliteswa kwa sababu ya imani waliokuwa nayo. Sasa kama wenzetu waliteswa kupitia hii imani, wapendwa, hii imani tuithamini sana. Kuna watu walioteseka ili sisi tuokolewe. Kuna watu walikufa ili sisi tumjue Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, haleluya. Kwa sababu ya muda nataka nielezee mambo machache baadaye nimalize. Naona muda umeenda sana. Wakristo waliteswa katika vipindi vingi, lakini mimi naomba nizungumzie vipindi viwili. Kuna kile kipindi ambacho Wakristo waliteswa na Wayahudi, na kuna kipindi ambacho Wakristo waliteswa na dola ya Rumi.
Nataka nizungumzie vipindi hivi viwili vya kuteswa kwa Wakristo waliteswa na Wayahudi, na nizungumzie kuteswa kwa Wakristo walipoteswa na dola ya Rumi. Kwa sababu ya muda naomba nizungumzie tu hivyo vipindi viwili, lakini kuna vipindi vingi kwa sababu muda tu hautoshi. Na kila waliohusika kuwatesa Wakristo kulikuwa kuna sababu wanayoisimamia kwa kuona kwamba Wakristo wanakosea. Na kilichoonekana kwamba Wakristo wanakosea ni kwa sababu tu ya imani ya kumkiri Yesu na kutokuwa tayari kufuata taratibu za kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuangalie kipindi kile cha Wayahudi walipowatesa Wakristo, waliwatesa kwa sababu gani? Sababu ya kwanza iliyosababisha Wayahudi wawatese Wakristo, namba moja, waliona kwamba ushuhuda wa Wakristo unaharibu dini yao ya Kiyahudi. Wakristo waliteswa na Wayahudi, Wayahudi wakiwa wanajihami eti dini yao ya Kiyahudi inaharibiwa na ushuhuda wa Kristo. Watu wakisikiliza ushuhuda wa Kristo wanaacha imani ya Kiyahudi wanaenda kwa Kristo. Wakasema, hebu acha tutangaze mateso ili watu wasio wanatoka huku wanakwenda kule. Wakaamua watumie njia ya mateso ili watu wasimwamini Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu ya pili iliyosababisha Wayahudi wawatese wa Kristo, Wayahudi walidhani kwamba, andika, Wayahudi walidhani kwamba heshima na sifa ambazo Wakristo wanampa Yesu, narudia, Wayahudi walidhani kwamba heshima na sifa ambazo Wakristo wanampa Yesu wanamkufuru Mungu Mwenyezi. Wayahudi walidhani kwamba jinsi Wakristo wanavyomtukuza Yesu na kumwamini Yesu, wakatafsiri kwamba hawa wanamkufuru Mungu Mwenyezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakaweka shinikizo kwamba ukimwamini Yesu umekufuru na ukimkiri Yesu unashughulikiwa, ili tu kuwafanya Wakristo wa kanisa la kwanza wasiweze kuwa na uhuru wa kuitangaza imani yao. Lakini waliijua misingi ya imani yao, hata katika mazingira ya mateso walihubiri Injili. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu ya tatu iliyosababisha Wakristo wateswe na Wayahudi, sababu ya tatu, Wayahudi waliwatesa Wakristo baada ya kuona misingi ya dini yao imeshambuliwa sana na Wakristo. Wayahudi waliwatesa Wakristo baada ya kuona misingi ya dini yao ya Kiyahudi imeshambuliwa, wakaona hapa hatutabaki na mtu. Kwa sera hatuwawezi hawa jamaa, kwa sababu wakikushuhudia wanakuombea hata kama unaumwa unapona. Wakikushuhudia wanakuombea hata kama ni kiwete unatembea. Wakikushuhudia wanakuombea hata kama ni kipofu unaona. Kwa hiyo kwa sera hatuwawezi, tutumie mateso. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakatumia mateso ili kuwadhibiti au kudhibiti imani hii ya Kikristo isisambae sana, na wakihofia sana kuhusu misingi ya dini ya imani yao. Sababu ya nne na ya mwisho kwa upande wa Wayahudi inasema hivi: kuteswa kwa Kristo ilikuwa nia ya wakuu wa Kiyahudi kulinda cheo chao, maana walikuwa wamesikia kwamba Yesu ni mkuu wa sheria, Yesu ni mkuu wa hekalu, Yesu ni mkuu wa Torati. Wakuu wa dini wakaandaa mpango, kwa kuwa wamesikia kwamba Yesu ni mkuu, wakaona cheo chetu tunakipoteza. Sasa ili tusikipoteze cheo, tuwashughulikie hawa watu ili cheo chetu kibaki. Kwa kuwa tu walisikia Yesu ni mkuu wa sheria, baki aliwaambia yeye ndiye Bwana wa Torati. Yesu mnaiabudu Torati, mimi ndiyo Bwana wa Torati.
Wakienda kwenye sheria, yeye ndiye Bwana wa sheria. Wakaona sasa huyu Yesu huyu atatuharibia cheo. Kwa hiyo njia mojawapo wao kuwatesa Wakristo ilikuwa ni mpango wa kuwa dini ili kulinda cheo chao. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo ni sababu nne ambazo zilisababisha Wayahudi wawatese Wakristo. Ninapozungumza Wayahudi, ninazungumzia wale Wayahudi ambao walikuwa na imani ya Kiyahudi ambayo ilimkataa Yesu. Ile imani ya Kiyahudi iliyomkataa Yesu, hao ndio ninaowazungumzia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie kwa nini Warumi waliwatesa Wakristo. Waliwatesa Wakristo kwa sababu gani? Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa nini Warumi waliwatesa Wakristo? Namba moja, Warumi waliwaona Wakristo kama wasaliti wa taifa. Warumi waliwaona Wakristo wa kanisa la kwanza kama wasaliti wa taifa. Waliwaona kwamba Wakristo ni wasaliti. Na kwa nini waliwaita wasaliti? Wakristo walikuwa wako kinyume na mambo maovu yaliyokuwa yanaratibiwa na dola ya Rumi. Wao wanasema hapana. Kile kitendo cha kusema hapana, wakaitwa wasaliti, kikasababisha wao wateswe. Sababu ya pili ya Warumi kuwatesa Wakristo, sababu ya pili, Warumi waliona Ukristo ni hatari kwa serikali ya Kirumi. Warumi waliona Ukristo ni hatari kwa dola ya Kirumi. Dola ya Kirumi ilikuwa inatumia nguvu, inatumia jeshi, inaua, lakini Wakristo walikuwa wanatumia maneno. Lakini watu wakawa wanaambatana na Yesu ambaye hakutumia jeshi, alitumia maneno na upako ndani ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa watu walikuwa wanatumia jeshi, wanatumia vitisho na sheria kali, lakini watu wakawa wako tayari kuacha kutoka sehemu ambayo ukitoka ukiambiwa unaenda huku kwa Kristo unakufa. Watu wakawa wanasema bora nikafe lakini nimwamini Yesu, bora nikafe lakini niwe na imani ya Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sababu ya tatu ya Warumi kuwatesa Wakristo, sababu ya tatu, hiyo ilikuwa ya tatu, ya nne, Wakristo walikataa kuaminishwa kwamba maisha ya maadili ni kuitumikia dola ya Rumi. Naomba hapa nitoe maelezo kidogo. Sababu ya nne, Wakristo walikataa kuaminishwa kwamba ili uonekane una maadili ni kuwa mtii kwa dola ya Rumi. Wakristo walisema maisha ya maadili ni kuwa mtii mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kuwa mtii mbele za Mungu, kwa sababu ukiwa mtii mbele ya ile dola ya Rumi wakati ule, ni lazima utaabudu dini ya serikali, ni lazima utamwabudu Kaisari. Na wao Wakristo walijua amelaaniwa mtu yeyote amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kwa kinga ya maisha yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Wakawa hawako tayari kuingia kwenye laana, wakasema sisi tutabaki na imani hii ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hiyo wakahesabika kwamba hawana maadili, na wale ambao walitii kwenye ile serikali wakawa mpaka wanapewa vyeti. Vyeti, yani ni watu waadilifu. Vyeti. Sikiliza, Wakristo nyakati zile hata kazini walikuwa wanafanya kazi, waliokuwa wanafanya kazi kazini, ukionekana hauko tayari kutii yale mambo maovu ya serikali, ulikuwa unafukuzwa kazi na upewi chochote. Unaambiwa bwana, kuanzia leo wewe kazi basi. Katika kipengele hiki Waaminifu walikuwa wanalazimika kwenda kununua vyeti, alafu wakiwa kule kazini wanaonyesha kwamba ni watu waadilifu. Wakristo wasio waaminifu walikuwepo tangu mwanzo, wala sio tu hapa. Najua hapa wapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hawakuanzia hapa, hata kule. Yaani mtu anakwenda kununua cheti ili aonekane tu kwamba ni mwadilifu, lakini anashindwa kuisimamia kweli ya Yesu Kristo. Ndugu zetu walipata mateso makubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu ziko nyingi, nataka niongee moja tu, zingine niziache. Haleluya. Sababu ziko nyingi, nataka niongee moja tu, nyingine niziache. Sababu nyingine ya sita, nafikiri ya tano, Wakristo walikataa kumwabudu mfalme pamoja na serikali. Na kwa sababu ya kukataa kumwabudu mfalme pamoja na serikali, kwa hiyo mateso yakaongezeka. Sababu ya mwisho, zingine naziacha, Wakristo walikataa kuabudu sanamu ya mungu mgeni, wakahesabika kuwa wasaliti wa dola ya Rumi. Walikataa kuabudu mungu mgeni, walikataa kuabudu masanamu, wakasema stahilia kuabudiwa ni Mungu peke yake, hatuko tayari kuabudu masanamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuko tayari kuabudu masanamu, hatuko tayari. Wakakataa. Kumbuka, ninaenda haraka, muda ungekuwa unatosha, ningekuwa nakwambia kuanzia mwaka 64 BK mpaka mwaka 115 BK. BK manake ni baada ya Kristo. Aliyekuwa na tawala ni mfalme fulani, alitekeleza 1 2 3 4 5 kwa ajili ya Wakristo. Sasa nimejaribu kufikiria, muda ni mdogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Muda ni mdogo. Kila mfalme aliyekuwa akitawala enzi hizo alikuwa anakuja na kibano kwa ajili ya kutaka kufuta kabisa imani ya Kikristo. Kuna mfalme mmoja alichinja Wakristo, aliwachinja sokoni, yani nyama zao zikawa zimerundikana, ili watu wakitazama waweze kusema kuwa Mkristo ni kuhatarisha maisha, wasiingie kwenye imani ya Kikristo. Lakini pamoja na watu kuchinjwa, pamoja na damu kumwagika, haikuzuia watu kumwamini Yesu Kristo. Watu waendelea kumwamini tu, wanasema ni bora nife nikiwa Mkristo kuliko nifie katika imani hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukristo ulikuja kuonekana kama kuwa Mkristo ni kukubali kufa, na ndio maana yake Yesu alikubali kufa ili sisi tuokolewe. Kwa hiyo unajua kuna kipengele anasema kwamba sikuleta amani duniani. Sasa sisi tuna amani, lile neno hatuwezi kulielewa vizuri. Dada za siku nyingi. Haleluya. Kuwa Mkristo, Yesu alisema sikuleta amani duniani. Ile andiko kwetu sisi hatuwezi kulielewa. Ile ukienda kule Uarabuni Wakristo wanajua kwamba Yesu hakuleta amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkienda kule kwenye nchi za Kiarabu wanajua kwamba Yesu hakuleta amani. Ukienda nchi za Afrika hapa kwetu hapo Ethiopia, ukaelezea Wakristo wanaelewa kwamba Ukristo sio amani. Ukristo ni kuhatarisha maisha kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu walikubali kufa, watu walikubali kuchinjwa. Kuna siku moja mchungaji aliwahi kutufundisha akasema kwamba kuna mfalme mmoja katili sana, alichukua Wakristo akawapanga kwenye bustani, akawachoma moto wakawa wanawaka, yani kama vile mshumaa hapa anafurahia, yani kama vile wanawafanya nuru iangaze kwenye bustani. Na hiyo yote ilikuwa ni kutengeneza mazingira watu wauchukie Ukristo. Lakini pamoja na mazingira hayo makali ya kina mfalme Nero, akina Valeriano, akina Konstantino, akina Derikia, akina Derika, pamoja na hayo watu waling'ang'ana katika imani ya Kristo. Kwa hiyo Kristo sio hai. Wapendwa, tunakwenda mbinguni, lakini hebu jiulize, tutakwenda mbinguni kwa staili gani? Wenzetu Walihatarisha maisha. Yesu mwenyewe alikufa, mwanzilishi wa imani. Okay, tutakwenda mbinguni kwa mfumo upi? Kwa mfumo wa kuingia kanisani Jumapili na kurudi Jumapili? Sijui, Bwana anajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna kitu cha ziada Mungu anakihitaji kwetu. Kuna kitu Mungu anakihitaji kwetu, kitu cha ziada. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna kitu Mungu anakihitaji sana. Wakristo waliteswa sana. Wakina Mfalme Nero walitesa sana Wakristo. Wakina Dekio walitesa sana Wakristo. Wakina Valeriano, wakina Diocletiano, wakina Antonio, wakina Antonio na Konstantino. Ilikuwa ni hatari. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa ni hatari sana. Yaani tungekuwa kwenye Bible study tungekuwa tunamuelezea mfalme mmoja na yale yote aliyoyafanya. Wapendwa, ndugu zetu waliteseka sana. Kuna watu walidumbukizwa kwenye mapipa, yanachemshwa mafuta, inachemshwa lami, unaambiwa bado unakiri kuwa Mkristo au uko tayari kufuata utaratibu wa serikali? Ukisema bado namkiri Kristo, unachukuliwa kwenye pipa ya mafuta iliyochemka, unadumbukizwa. Wengine walichinjwa na msumeno. Si unajua msumeno ulivyo? Yaani wanapeleka mbele, bado namkiri Yesu, wanarudisha nyuma, bado uko na Ukristo au utaikubali serikali? Niko na Ukristo, shingo kule, kichwa huku. Na wengine wanaona, wanaulizwa, nyie mnasemaje? Hamjabadili maamuzi tu. Watu wanasema hatubadili maamuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi sisi Wakristo imani yetu tunaijua kweli? Hii imani yetu tunajua ilikujaje kweli? Hivi tunajua hii misingi ya imani kweli? Unajua imani sio tu vile Yesu alivyosema kwamba ameleta imani. Yaani kibano baada ya Yesu kuondoka, Yesu hakuwa yupo tena duniani, wakasema yule Yesu mliokuwa mnajidai ameondoka, sasa tunataka tuwashughulikie. Wakajikuta wamebaki wao na maadui na Roho Mtakatifu ndani yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini walishinda, waliendelea kuhubiri Injili wakashinda. Na yako mateso yanakuja. Tunafahamu kwa habari ya dhiki kuu, tunafahamu sasa hivi mchakato wa mipango inaendelea, mambo yanazidi kuunganishwa. Sisi tunaona kama vile ni kukua kwa teknolojia, kumbe kuna mambo yanakamilishwa. Ile dunia moja ile inakuja, ile mtawala mmoja inakuja. Wenzetu walishamaliza, wanatuombea Mungu. Hao tuliowaacha huko watie nguvu, na waliobaki huko ni sisi na wewe. Twende, neema ya Mungu iwe pamoja na sisi. Lakini tunahitaji kumwelewa Mungu na tunahitaji kuelewa huu Kristo wetu. Shetani anasaga meno kama vile alivyomsagia meno Stefano mpaka akamrukia. Ilikuwa tu ni kwa sababu ya imani. Kanisa la Bwana, tusijisahau. Watu wengi sana wamejisahau, yaani wameshaokoka, wanaona kama vile wamefika mbinguni. Wapendwa, ndiyo tumeianza safari, bado tunaendelea. Mungu atusaidie wana wa Mungu. Unajua, ukikumbuka mateso unaweza ukasema Bwana ni heri kabla hajaja unitwae. Kuna kuja nyakati za hatari sana. Hii dunia inaonekana kuwa ni nzuri kwa sababu neema ya kanisa bado ipo. Hii dunia inaonekana kwamba ni sehemu salama kwa sababu Roho wa Bwana yule aliyeletwa na Yesu bado ameiatamia. Hawa watu tunaoishi nao watabadilika, watakuwa kama wanyama, lakini ni ndugu zetu. Lakini tukiwa na neema ya Kristo, Bwana atatuvusha. Naomba tusimame. Tukiwa na neema ya Kristo, Bwana.